Ushuhuda huu ni sehemu ya 6 katika mfululizo wa 13. Mpendwa, baba anapohisi kifo chake kinakaribia, anaanza kufanya mapenzi yake, anaanza kuwagaia watoto wake mali zake. Mtu anapoangalia kwa makini kati ya watu waliozuia familia zao, kuna hata wachawi ambao tayari wamekufa. Waliposema laana dhidi ya familia yako, ilikuwa ni wosia walikuwa wakifanya. Na tunapozungumza sasa tayari wamekufa. Ndio hivi leo tunaziona familia ambazo ndani yake kuna mambo yanadumu kwa sababu kuna wosia ambao wachawi walishaweka. Lakini Mungu wetu pia amefanya mapenzi kwa ajili yetu. Anasema katika Yeremia 29 na mstari ule wa 11, maana najua mawazo ninayowaza kwa ajili yenu, asema Bwana, mawazo ya kuwafanikisha wala si ya kuwadhuru, ni ya kuwapa ninyi tumaini katika siku zijazo. Hayo ni mapenzi ya Mungu wapendwa, na kwa kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani yatatekelezwa mara moja. Biblia inasema katika Wakolosai 2:14, akiisha kuibatilisha ile sheria iliyoandikwa ilikuwa na uadui kwetu na iliyotupinga. Sasa kwa kuwa mapenzi ya wachawi yamefutwa, tunaenda kuvua samaki, lakini lazima tupate kile wachawi walikuibia. Ninyi mliokata tamaa, fahamuni kuwa ninawaletea ujumbe wa kuwatia moyo. Unapotafuta kitu kwa muda mrefu na kufanya juhudi zako zote kukipata lakini haufanikiwi, kukata tamaa huingia, na mara mtu anapokata tamaa, mashaka huingia. Mtu wakati mwingine husikia watu wakijisikitikia na kusema, nilijua tu kuongozana na watu wengine ni kile kinachotokea katika maisha ya wengi, lakini ninyi msife moyo, bado haijakwisha kwenu, kwa sababu liko tumaini kwa yoyote aliye hai kati ya walio hai. Baada ya kugairi mapenzi ya wachawi, sasa tunaenda kuvua samaki, lakini tutakamata baraka zetu zote ambazo wachawi wameiba na kuzificha katika ulimwengu wa giza. Kwa imani tutawaponya. Siku moja nikiwa naomba, Bwana alinionyesha maono ya Misri ya kale. Na nilipokuwa nikitazama nikaona watu wengi wakifanya kazi, na neno la Mungu liliniambia, je, huku wanafanya kazi kwa bidii lakini si kwa faida yao wenyewe? Vivyo ndivyo inavyotokea katika maisha ya watoto wengi wa Mungu. Wanafanya kazi kwa bidii lakini hawanufaiki na kazi yao. Mapiramidi tunayoona Misri hayakujengwa na Wamisri, bali wana wa Israeli. Walikuwa wakifanya kazi si kwa ajili ya maslahi yao wenyewe, bali yale ya Wamisri. Na ndivyo inavyotokea leo katika maisha ya watoto wengi wa Mungu. Wana wa Mungu wanafanya kazi tena kwa bidii sana, lakini hawafaidiki na wanachokifanya. Wachawi ndio wanaowaibia matunda ya kazi yao. Swali linalokuuliza ni hili: nani ameketi juu yako? Nani ameketi juu ya maisha yako? Vyote ulivyo navyo, kazi unayoifanya na unachokipata ni chembe-chembe za kile unachopaswa kuwa nacho kwa kawaida, maana hapo wachawi wanatawala maisha yako bila wewe kujua. Lakini kwa jina la Yesu tutawakanyaga adui zetu wote, tutawakanyaga wachawi wote wa familia zetu na vitongoji vyetu, wa mitaa yetu na kadhalika. Kwa hiyo unayependa kuongea sana, ujue tayari umefanikiwa kujisaliti bila wewe mwenyewe kujua. Lazima mtu ajifunze busara, usiseme chochote kwa kila mtu, bali wewe ambaye unaongea sana kuwa mwangalifu. Hata watu wa kidunia husema kuzungumza sana kunaweza kuua. Baadhi ya ishara za uchawi katika maisha ya watoto wadogo. Tutazungumza baadhi ya ishara ambazo zitatuwezesha kugundua uchawi katika maisha ya watoto wadogo ikiwa watoto hao wanatumiwa bila kujua. Ishara hizi ni zifuatazo. Mtoto anakuwa amechanganyikiwa na anakuwa na upungufu wa kumbukumbu, kusahau kwa urahisi. Unamwambia kitu, baada ya dakika chache unamuuliza kile kile ulichosema hivi karibuni na hakumbuki tena. Amesahau kila kitu. Mfano, unamwomba mtoto akuletee kikombe, badala ya kikombe analeta kisu. Mtoto amekosa akili, anapigana kila mara, ni muasi, mgomvi. Wazazi wenyewe wana sehemu kubwa ndani yake kupitia matusi wanayotupia watoto. Unapomtukana mtoto wako, kama kwa mfano unamtukana mbwa, na hutokea Kwamba wachawi anapita, basi lile neno mbwa linaenda kuleta athari kwenye maisha ya mtoto. Hatari ya kufuga paka. Hapa tena natoa mawazo yako. Paka ni mnyama ambaye hutumiwa sana na wachawi. Mchawi anapomtumia paka anaweza kufanya nini ili watu wajihusishe na uchawi? Paka anaweza kuja mahali unapokula, na wakati anajikuna nywele zake huanguka, na mara tu zinapoanguka kwenye chakula chako wakati unakula, uchawi huanza. Mtu anaingiaje kwenye uchawi? Uchawi unaweza kuambukizwa kwa njia tatu. Kwanza, kupitia mkataba ambao unajiandikisha wewe mwenyewe. Kwa mfano, una tatizo ambalo liko juu yako na badala ya kumwamini Yesu unaenda kumwona mchawi au mganga ambaye anakupa uchawi. Mfano wa suluhisho, uchawi huu unaotumiwa kufanya ujihusishe na uchawi bila kufahamu, na kukadiri muda unavyosonga, mchawi husika atakubadilisha na utakuwa mchawi fahamu. Ukiwa na tatizo hata liwe gumu kiasi gani, nenda kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye suluhu, yeye ndiye Bwana wa yasiyowezekana. Anavita vitu ambavyo haviko kama vile viko. Ninamwita mtu wa suluhisho. Sio tu kwamba Yesu Kristo suluhisho, bali pia ndiye suluhisho. Pili, kupitia urithi wa familia. Kuwa mwangalifu, inaweza kutokea kwamba wanakuita na kukuambia ni wewe ambaye utakuwa msimamizi wa familia, chukua hii kuanzia sasa. Utakuwa kichwa cha familia. Jihadhari sana, kwa sababu mtu atakuingiza kwenye uchawi. Tatu, uchawi wa ushawishi. Ninasisitiza hapa na kutaka mawazo yako kwa uchawi wa ushawishi. Kuna nia ya kuwa mchawi, lakini mtu anakufanya ujihusishe na uchawi bila mapenzi yako. Na aina hii ya uchawi hutokea kwa chakula. Haupaswi kula chochote. Ningependa pia kuvutia umakini wa wazazi. Ikiwa hujui hali ya kiroho ya majirani zako, kamwe usiruhusu watoto wako kula huko. Kwa ufupi, kamwe usiruhusu watoto wako kula kwa vyovyote vile wakati hawapo nyumbani. Ni vizuri ukisikia uchawi kwa mbali, maana ukifika nyumbani kwako kutakuwa na balaa kabisa na utapendeleza kifo. Kwa mara nyingine tena, kumbuka wazi kwamba uchawi ni uharibifu katika maeneo yote. Malengo ya wachawi kanisani. Nilipokuwa mchawi, shetani alikuwa ananitumia kanisani. Ni sehemu inayoonekana ya jeshi la Yesu Kristo. Kwa hiyo ilitubidi kufanya kila tuwezalo ili kufanya kanisa lisiwe na madhara. Tulikuwa na kazi nyingi. Kazi ya kwanza, tulipoingia kanisani, kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwafanya watoto wa Mungu kutokujua neno la Mungu. Katika kiwango hiki ninavuta usikivu wa mahubiri wa neno. Ukiona huendi katika hofu ya Mungu na huna maisha ya utakaso, usihubiri, maana ukihubiri utalitia kanisa hasara kubwa. Tulipoingia makanisani, tulichanganyika pia na umati wa watu na kuanza kuminya kidole kwa namna fulani. Na wakati tunafanya hivyo, hakuna mtu aliyegundua, hakuna mtu aliyependezwa na kile tulichokuwa tunafanya. Kwa kufanya uchawi huu, tulikuwa tukifunga ulimi wa mhubiri, na moja kwa moja akasahau ujumbe wote aliokuwa ametayarisha na kuanza kuwasimulia watu wa Mungu hadithi zisizojenga. Ibilisi alituambia kwamba tunapaswa kufanya hivyo ili Wakristo wawe dhaifu, kwa sababu wasiposikiza neno la Mungu watadhoofika kiimani. Sawa sana inavyosema katika Warumi 10 mstari wa 17, basi imani chanzo chake na kusikia ule ujumbe, na neno hilo husikiwa kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tusipofaulu kuugeuza ulimi wa mhubiri huyo, ataweza kuongea upuuzi. Na nilikuwa kusini, nilifanya hivi, nilifanya vile. Sawa, kama ulikuwa kusini ikiwa ulifanya hivi na vile, hivyo inawezaje kutujenga? Haituhusu. Ukiwa kusini ni shida yako, ukifanya hivi na vile ni shida yako. Afadhali unahitaji kuhubiri neno la Mungu, kwa maana neno ndilo linalotoa kuokoa na kuponya. Ndio sababu Yesu alituambia katika Yohana 8:32, ndipo mtafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kazi ya pili, ilitubidi kuwaweka wana wa Mungu katika umasikini na kuwasukuma wawe chini ya laana. Kuhusu umasikini, ilikuwa ni lazima kuunda ubutu wakati wa kutoa sadaka. Na baadhi ya watu muda wa kutoa sadaka ukifika wanaanza kujihisi wazito. Ni shetani. Wachawi ndio wanasababisha hayo.
Ili kuepuka kuingia katika mtego wa shetani, ni lazima mtu ajue jinsi ya kumtolea Mungu. Maana Biblia inasema katika Mwanzo 49 na mstari wa 25, kwa ajili ya Mungu wa baba yako akusaidiaye, kwa ajili ya Mwenyezi akubarikie kwa baraka za Mungu, mbingu juu, baraka za vilindi vilivyo chini, baraka za matiti ya tumbo. Yote hii ni kazi ya Bwana anayebariki. Ibilisi alituambia ikiwa watoto wa Mungu watatoa matoleo yao, sio tu kwamba watavunja masikini, lakini pia watarejesha vyote ambavyo tayari nimezuia. Sadaka ni ya ufanisi na ni ili kuwasukuma watu wawe chini ya laana. Shetani alituambia tuwatoe watu ambao hawaheshimu Mungu. Biblia inasema katika Mithali 1 mstari wa 14, na alaaniwe mtu mwenye hila, aliye na dume aliyekubalika katika kundi lake, na kuweka nadhiri ya kumtoa, kisha akamtolea Bwana dhabihu ya mnyama aliye na dosari. Mfano, una shilingi 5,000 mfukoni na wakati wa kutoa unampa Mungu shilingi 200. Unapotoa sadaka, tatizo si kujisimamia na kuelekea kwenye kikapu cha sadaka. Tatizo ni kujua unachoweka kwenye kikapu. Kazi ya tatu ilitubidi kuzuia miradi ya kanisa. Tulikuwa na wachawi wenye nguvu ambao walitakiwa kujipenyeza kwenye kundi la viongozi. Kwa hiyo unapoona watu kanisani wanapigania cheo kanisani, ujue unajishughulisha na wachawi. Kuinuliwa kunatoka kwa Mungu. Kwa kuwa ni kanisa la Mwenyezi Mungu, subiri hadi Mungu mwenyewe akuteue nafasi katika kanisa. Lakini ukiona watu wanapigania nafasi ya juu ya uongozi, ujue unajishughulisha na wachawi. Mawakala hawa wa shetani mara wanaposhikilia nafasi za uongozi kimkakati, wanaruhusiwa kushiriki katika mikutano yote muhimu ambayo mtu anajadili miradi yote ya kanisa. Na usiku aliungana nasi ili kutupa ripoti ya kila kitu ambacho kimepangwa kama miradi, na kutoka kwa hiyo tungetuma pipo kusukuma watu wasitoe. Kwa sababu kanisa ili kufanya kazi inahitaji pesa, ndiyo tulivyokuwa tunafanya. Tulizuia watu kutoa, na kwa sababu hiyo miradi yote ilikuwa inashindwa. Namna ya kuwatambua wachawi kanisani. Kuwatambua wachawi makanisani, unachotakiwa kufanya ni kuangalia kesi za watu wasiotulia. Ukiwafahamu watu wa namna hiyo, ujue unashughulika na wachawi. Tulipofika makanisani, mnajua kwamba kabla ya ibada mtu huanza na maombezi na kuna moto mkali wakati wa maombezi. Hatukuweza kuingia na miungu. Kwa hiyo tulikuwa tukiwaacha nje na kukaa kanisani. Na wakati fulani tungetoka kuchukua miungu na kuanza kufanya kazi kanisani. Ukiona watu wanapenda kutoka na kuingia kanisani bila sababu za msingi, ujue wanashughulika na wachawi. Basi tulifanya nini tena? Ikiwa mtu wa Mungu aliyehubiri alikuwa na nguvu, ikiwa anatembea katika hofu ya Mungu, tusingeweza kuufunga ulimi wake. Kwa kuwa haikuwezekana kuufunga ulimi wake, tungeweza kutuma roho za kusinzia kwenye umati. Ndio maana unaona watu wengine wanaanza kusinzia wakati wa mahubiri. Au tungeanza kuwadunga watoto sindano za ajabu. Ndio maana unaona watoto wanalia kwa vyote vile kwenye ukumbi. Yote hayo ni kuleta usumbufu. Na kunapokuwa na onyo, watu hawawezi kusikiza neno linalohubiriwa. Ndio tulivyokuwa tukifanya makanisani na ndivyo wachawi wanavyoendelea kufanya makanisani siku hizi. Watu hawawezi kusikiliza neno linalohubiriwa. Ndivyo tulivyokuwa tukifanya makanisani na ndivyo wachawi wanavyoendelea kufanya siku hizi. Wachawi wanaoanguka usiku. Inatokea mara nyingi sana kwamba mchawi huanguka, na mchawi anapoanguka hii inamaanisha tu kwamba damu aliyotumia kama kuni haikutosha. Jambo kama hilo linapotokea, watu huja kwa wingi na kuanza kumpiga. Mtu akimpiga haoni maumivu, anachokifanya unapompiga ni nyuso za kuchekesha. Anafanya hivyo ili tu muone huruma na kumwacha aende zake. Nikikuuliza ni kiboko gani ambacho mtu anaweza kumpiga mchawi ili asikie maumivu, na hakika wengi wangeniambia lazima tutumie fagio. Fungua macho yako mpenzi, mchawi mwenyewe ili kuruka upanda juu ya fagio, na unaamini kwamba kwa kumpiga fagio yeye hujisikia kitu. Kuna aina mbili za mijeledi ambayo inatumiwa kumpiga mchawi, inaweza kumfanya ahisi maumivu maradufu kimwili na kiroho.
Ya kwanza ni Euphorbius. Unapotumia kuwapiga wachawi, basi uhisi maumivu maradufu. Wewe mchawi ulio kati yetu, ikitokea ukaanguka siku moja, ujue kiboko anachotakiwa kukitumia kukupiga kinajulikana. Lakini sisi wana wa Mungu hatuhitaji hata kiboko hiki. Biblia inatuambia katika Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya. Kwa hiyo mapambano yetu si ya kimwili bali ya kiroho. Unapaswa kujua kwamba wachawi pia wana haki ya wokovu, kwa sababu Mungu ameacha utukufu wake mbinguni ili kufuata na kuokoa wale waliopotea. Kwa hiyo wachawi nao wanatakiwa wahubiriwe wokovu, kwa sababu vita yetu si dhidi ya watu bali dhidi ya uovu ulio ndani yao. Mahali pa kukutania wachawi. Nilipokuwa mchawi nilipandishwa cheo sana, na hivi kwamba nilipata kibali cha kushiriki katika mikutano yote ya wachawi wote wa Afrika. Tulitumia kukutana wapi? Unapochukua ramani ya Afrika, unaona kwamba Afrika ni bara ambalo lina jangwa kubwa mbili. Kaskazini katika Maghreb kuna jangwa la Sahara, na kuelekea kusini kuna jangwa la Kalahari. Jangwa la Kalahari ni idara kuu ya wachawi wote wa Afrika. Wakati tunakwenda huko, kulikuwa na pepo wa cheo cha juu aliyeitwa Hindu Sankara, ambaye alikuwa na jukumu la kuchukua ripoti za mikutano yote ili kuzipeleka kwa Lucifer. Shirika la wachawi. Katika nafasi ya kwanza tunao maraisi na malkia wanaotoa maagizo katika uchawi. Wanakaa kwenye viti vilivyotengenezwa kwa mifupa ya binadamu. Mtu anapokula hutumia mifupa iliyobaki kutengeneza viti ambavyo marais na malkia wanapaswa kukalia. Katika nafasi ya pili tunayo wachawi wakuu. Naomba unisikilize jambo hili kwa makini. Wachawi wakuu ni chifu wa wachawi wa kitongoji. Katika mtaa wowote ule kuna mkuu wa wachawi wa kitongoji, na hata jirani yako kuna chifu wa wachawi wote wa jirani. Kwa hiyo ni yeye ambaye mtu humwita mchawi mkuu, na ndiye mwenye haki ya kwenda kwenye idara ili kupitisha ripoti ya jirani yoyote yule. Na chifu wa kitongoji hafanyi kazi peke yake, anafanya kazi na mkuu wa barabara, na mkuu wa barabara katika avenue ya kila mtaa kuna mkuu wa mtaa na wachawi wote wa mtaa ule. Dhamira ya mkuu wa mtaa ni kukusanya habari kwenye mtaa. Hii ndivyo wanavyoendelea. Wanapita mahali pako, wanakusalimu vizuri na hata kuzungumza nao. Kwa hiyo unapokuwa naye unaanza kumpa habari zote kuhusu familia yako wewe mwenyewe. Unamwambia kwa mfano mmoja, ameshalipa mahari ya binti yangu fulani, wake zake walisema watakuja kwa wakati fulani kulipa mahari. Mtoto wangu fulani na fulani atafanya uchunguzi wa serikali mwaka huu. Unapotoa habari hizi zote, unajua hali ya kiroho ya mtu unayezungumza naye. Unajua angalau sababu iliyomfanya aje kukutembelea. Wewe ndiye ulimpa taarifa zako, na kwa upande wake atatoa taarifa kwa chifu wa kitongoji. Atamwambia kwa mfano, kwenye mtaa wangu kuna hili na tatizo hili, na katika nyumba hiyo kuna shida hii. Je, umewahi kuona baadhi ya familia licha ya kwamba mahari imeshatolewa na siku ya mahari kupangwa, na wake wanaenda na hawarudi tena kama ilivyotarajiwa? Jua kuwa wachawi ndiyo chanzo cha hilo. Chifu wa kitongoji huchukua ripoti zote ambazo wakuu wa mtaa walimpa na kuzipeleka kwa idara usiku. Kwa hiyo wanatumia taarifa zote mlizowapa ninyi wenyewe kufungia miradi yenu. Ndoa ikionekana wataifunga. Wanachukua uchawi wa familia na kumkabidhi kazi hiyo. Na wachawi wanapofanya hivyo, humkabidhi mchawi wa familia yako kazi ya kuzuia ndoa yako, uzazi wako, kazi yako, afya yako, biashara yako. Utagundua kuwa unafanya kazi nyingi lakini hupati chochote, wakati wachawi ambao hawafanyi kazi wanafaidika na kazi yako. Je, Biblia ikusema kwamba mfanyakazi anastahili ujira wake? Na tunapofanya kazi tunapaswa kufaidika nayo. Ninaweza kukuhakikishia kwamba ikiwa unaishi maisha ya maombi ya kudumu, wachawi hawataweza tena kucheza na baraka zako. Na wanapofanya hivyo kwa jirani, wanazuia mambo mengi kutokana na mambo yaliyozuiliwa. Wanaweka sheria zitakazosimamia eneo hilo. Ndio maana utaona katika baadhi ya maeneo watu hawaoi kwa kawaida. Unaweza pia kugundua wakati mwingine inatokea watu wanaishi jirani na mambo hayaendi sawa. Lakini mara tu anapobadilisha mtaa, mambo ambayo hayakwenda sawa katika mtaa wa zamani huanza kwenda vizuri, kwa sababu kuna sheria ambazo haziendi vizuri. Wachawi tayari wameanzisha jirani. Lakini sisi tulio wana wa Mungu hatutahama, maana wachawi wameweka sheria. Afadhali tuombe na sheria zao zitafutwa kwa jina la Yesu. Tukiendelea na somo la wachawi wakuu, tulipata kwenda katika ulimwengu wa giza. Tulitumia filimbi ya wito, na tulipopiga filimbi, wachawi wote waliopoteza fahamu walikuja kuungana nasi. Kisha tukawageuza farasi na kuwatumia kama njia ya usafiri kwenda kwenye ulimwengu wa giza. Ndio maana baadhi ya watu huamka wakiwa na maumivu kwenye uti wa mgongo au mgongoni, kwa sababu nyakati za usiku kuna watu waliwatumia kama chombo cha usafiri. Hivyo ndivyo tulivyokuwa tukifanya. Kwa mfano, tulipoandaa tafrija ili kujifurahisha na kuburudika katika ulimwengu huu, tulikuwa tunachukua kichwa ama vichwa vya watu, na vichwa hivi vikawa mpira wetu. Ndio maana kuna watu wanaamka na maumivu ya kichwa. Tena wakati wa sherehe zetu tuliimba na kucheza ngoma, na matumbo ya wachawi waliopoteza fahamu ndio tulikuwa tukitumia kama ngoma. Pia tulichukua miguu ya watu na kuitumia kama gitaa. Ndio maana utaona baadhi ya watu wana majeraha yasiyopona. Pia utaona baadhi ya watu wenye matatizo ama maumivu kwenye miguu. Ni kwa sababu ya kweli kwamba mtu alitumia miguu yake usiku kama gitaa. Tunaweza pia kuchukua mtu na kulala naye, na wakati huo mtu huyo atajiona katika ndoto naye akifanya ngono. Unafikiri ilikuwa ndoto kweli? Hapana mpendwa, sio ndoto. Jambo kama hilo likikupata, jua kwamba wachawi wanahusika nalo. Pamoja na watu wengine, tukila nyama za binadamu, unapojiona katika ndoto unakula, unafikiri kuwa ni kawaida, unafikiri ni ndoto. Hapana. Ningependa kukuambia ni kweli na ni kazi ya wachawi. Neema na iwe nanyi nyote mlio na Yesu Kristo Bwana. Nishukuru kwa kufuatilia ushuhuda huu wa Jonas Lukuntu Mpala sehemu ya 6, na nikushauri uendelee kufuatilia sehemu zinazofuata na uendelee kufuatilia shuhuda katika